Ya, fainali kwanza naitwa Idrisa Kufo, mchambuzi wa masuala ya football katika jiji la Dodoma. Tunapokwenda kwenye mchezo wa fainali, hamnaga fainali nyepesi duniani. Kwa hiyo unapozungumzia fainali, tegemea tunakwenda kwenye mchezo mgumu kabisa. Na timu kama US Alger ni timu ambayo inajulikana, timu ambayo ina historia kubwa, na of course si mara ya kwanza kukutana na Yanga. Nafikiri kuna miaka ya karibuni hapo walishakutana. Mechi ya kwanza Yanga ilifungwa 4-1 kule, na mechi ya marudiano Yanga akashinda 2-1 Dar es Salaam. Nafikiri ilikuwa ni Yanga ya Mwinyi Zahera. Kwa hiyo ni mechi ambayo inakutanisha timu ambazo zinafahamiana, zilipotezana kwa miaka kadhaa, miaka michache iliyopita, lakini kimsingi hamnaga fainali nyepesi, fainali ni ngumu siku zote. Yeah, confidence inaletwa na matokeo ambayo tuko tunayapata hivi karibuni. Nafikiri umeweza kuona kabisa kwenye Champions League Simba ametolewa kwenye quarter final na ametolewa na bingwa mtetezi, lakini pia ukiacha tu bingwa mtetezi kwamba kwa Wydad Casablanca, hivi tunavyoongea Wydad yupo kwenye hatua ya fainali, anacheza na National Ahli ya Misri. Lakini ukiangalia Yanga wametoka kutoka kwenye Champions League wakaja wakadondokea kwenye shirikisho, wakakutana na El Hilal ya Sudan, wakaweza kutolewa, wakadondokea kwenye shirikisho ndio wakacheza na nafikiri ni Club Africa ya Tunisia, wakaweza qualify wakaingia kwenye quarter final, kwenye group stage. Kwenye group stage Yanga umeona walivyopambana, kuna timu kama TP Mazembe, kuna timu kama Monastir na timu kama timu gani nyingine nimesahau, lakini of course ni kwamba wamepambana, umeona mpaka wametoka kwenye group stage, wamekuja kwenye quarter final, wamekuja kwenye semi final na mpaka sasa hivi sasa wako final, na hazikuwa mechi rahisi. Kwa hiyo nafikiri confidence inaletwa na kile ambacho wamekionyesha timu zote mbili za Tanzania, kwa upande wa Simba na kwa upande wa Yanga. Sasa hivi ni tofauti na miaka ya nyuma, unaona tulikuwa tunategemea sana mechi za nyumbani, mechi za away kwetu tunajua kabisa tunaenda kupoteza, lakini unaona sasa hivi miaka hii hapa sasa hivi mechi za away kwetu zinakuwa kama nyepesi kuliko hata mechi za nyumbani. Kwa hiyo ina maana ni tumekuwa ni overconfidence, tunakuwa tunajiamini katika football mpaka tunapita. Ukijiamini katika football hakuna kitu ambacho kinakuwa shindikana kwako, ingawa mchezo una matokeo matatu: kushinda, kufungwa na sare, lakini umeona kabisa kwamba tumekuwa tumeadvance kutoka eneo moja kwenda eneo jingine, tumepata matokeo mara nyingi zaidi away na home. Kwa hiyo confidence imekuwa kubwa kutokana na kile ambacho tunakitekeleza uwanjani. Lakini kama ulivyoangalia, kuna kitu kimoja ambacho kipo kwa Dar es Salaam Young Africans msimu huu. Pale ambapo wewe unaamini ni pagumu, ndio sehemu ambapo Yanga wanakwenda kupafanya panakuwa pepesi zaidi. Nafikiri umeangalia mechi ya Yanga na Rivers, watu wengi walikuwa wanaamini kwamba Yanga anakwenda kutoka, lakini umeona Rivers amefungwa kwake, amekuja ametoa sare nyumbani. Umeangalia Marumo ambaye Marumo alikuwa amemtoa nani? Wametoa timu moja ngumu sana hapa katikati na Pyramids wa Misri. Watu wengi wakaamini kabisa shughuli ya Yanga inakwenda kuishia kwa Marumo. Unaona Marumo akaja akafa taifa na Marumo ameenda kufa South Africa. Kwa hiyo umeona pale ambapo wewe unapaona pagumu, Yanga ndo anapafanya kwenda kuwa kwepesi zaidi. Hiyo haiwezi kuishia kwenye mechi zilizopita. Hiyo spirit itakwenda mpaka kwenye finali. Nafikiri pengo kubwa ambalo kwa Yanga ni kumkosa Khalid Aucho ambaye atakuwa anakosa kwenye mechi zote mbili. Na mtu ambaye ndo key player katika ule mfumo wa Nabi, yeye ndo kama anaamua Yanga icheze vipi wakati inashambulia na Yanga icheze vipi wakati inazuia. Kwa maana yeye ndo key player katika ule mfumo. Kwa hiyo anakosekana, lakini bado naamini kabisa kwa mtu kama profesa anajua nini cha kufanya. Kama ukiangalia Yanga msimu huu rotation yao ni kubwa sana. Hakuna mchezaji wa Yanga katika ligi ambaye hajacheza. Yanga ndo timu, naweza kusema ndo timu ambayo imetumia wachezaji wake wote kwenye ligi na wameweza kumpa matokeo kwenye mechi za ndani na mechi za nje pia. Kwa hiyo kimsingi pengo ni kubwa, lakini aina ya mwalimu aliyopo anaweza kalifidi ile pengo na lisionekane. Kwa sasa hivi tunajua kabisa Dar es Salaam Young Africans tukizungumzia, of course mpira sio mchezo wa mtu mmoja mmoja, mpira ni mchezo wa watu wote, lakini kuna mmoja ambaye ndo anakopo anafanya kitu kikubwa zaidi ambacho kinatutoa sehemu moja kutupeleka sehemu nyingine. Fiston Kalala Mayele kwa sasa hivi ndio imekuwa ndo habari ya mjini, ndo habari ya Yanga, ndo habari ya kila kitu. Kwa hiyo unavyosema ni mchezaji gani ambaye jicho langu la kwanza kwenda kumtizama ni Fiston Kalala Mayele, lakini yeye anacheza kwenye final third. Kuna maeneo matatu, kuna eneo la katikati, kuna eneo la kwanza la uwanja. Kwa hiyo inawezekana mpira hauwezi tu ukafika eneo la mwisho kwa maana final third bila kupitia kwenye haya maeneo mawili. Ndio maana nasema mpira sio mchezo wa mtu mmoja mmoja, mpira ni mchezo wa wote, lakini of course akosekani mtu mmoja ambaye anakuwa man of the match, ambaye anakuwa man of the match kwa maana kwa mechi ya jumla na man of the match kwa upande wa klabu yake. Kwa hiyo huyu ndio namzungumzia Fiston Kalala Mayele, mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa wa kuamua matokeo. Kwa hiyo kimsingi naweza nikasema kabisa kwamba kuelekea mechi ya kesho, kama ungeniambia jicho langu kubwa nitaitazama Yanga yote, lakini zaidi nitamtazama Mayele ambaye hata background yake inakuonesha alipotoa Yanga mpaka alipofikisha sasa hivi. Hata kesho naamini kama Mwenyezi Mungu anajalia, anaamka vizuri, atakuwa na tatizo lolote, anaweza akafanya kile alichokifanya kama iliyopita. Yeah, uwanja wa nyumbani ni uwanja wa nyumbani tu, asije akakudanganya mtu. Yaani nyumbani ni nyumbani, kwa sababu hata ukiangalia kwenye ligi ukiangalia kwenye mechi za home and away, klabu nyingi mechi ambazo wameshinda away na mechi ambazo wanashinda home, mechi ambazo wanashinda home ni nyingi sana kuliko mechi za away. Kwa hiyo nyumbani panabaki kwa nyumbani, na kwa sababu fainali yetu inapigwa home and away, nafikiri kama Yanga, hata nafikiri sio mimi binafsi, hata kocha wa Yanga, viongozi wa Yanga, wachezaji wa Yanga wenyewe wanatamani sana kuimaliza fainali nyumbani ili kule wanapokwenda wapi Algeria wakawe na kazi nyepesi, lakini naamini kazi ngumu na kazi kubwa ipo kesho, kwa sababu unapocheza away na unapocheza nyumbani mechi inakuwa ngumu zaidi, sababu nyumbani unahitaji matokeo aina moja tu, pointi 3, lakini unapocheza away hata ukipata sare Ukishinda bado inakupa, kwa hiyo unakuwa una option zaidi ya moja kucheza away, lakini ukiwa nyumbani una option moja, matokeo aina moja ambayo ni ushindi. Kwa hiyo mechi unapocheza nyumbani inakuwa ngumu zaidi kuliko mechi za away. Uwezo ukaondosha utani wa Simba na Yanga, uwezo ukauondosha. Mimi naamini kabisa kitu kimoja, hata leo tukiwaita washabiki wa Simba 1000 hapa, tukasema kabisa kwamba ambao kesho watakuwa wako real kabisa kuishabikia Yanga katika watu 1000, tunaweza kuwapata labda watatu tu, kutokana na hii kitu ambacho kuna mabadiliko makubwa sana kwa ushabiki wa Simba na Yanga, kutoka kwenye utani wa jadi mpaka kuja kwenye uadui wa jadi. Yaani ule utani sasa hivi umehama, umekwenda kwenye uadui. Leo ni ngumu sana kumconvince mshabiki wa Simba akaenda kuishabikia Yanga katika mechi kubwa kama ile. Wanaamini wao katika imani zao, endapo Yanga watashinda mechi ya kesho, endapo Yanga atakuwa bingwa kwenye kombe hili, kuna mambo mengi sana ambayo itakuwa ni kero kwao mtaani. Kwa hiyo moja kwa moja sehemu kubwa, robo tatu na something kwa upande wa washabiki wa Simba, kwa kesho wote watakuwa upande wa Yosma Alja. Usije ukategemea kwamba kuna mshabiki wa Simba kundi kubwa litakuwa upande wa Yanga. Ni wale ambao ni watu wa mpira, kuna muda unaweka ushabiki kando na wanaishi kwenye uhalisia, na hao ni wachache sana katika washabiki wa football Tanzania. Yaani ni wachache mno kumkuta mshabiki wa Simba kaweka usimba wake pembeni na mshabikia Yanga really kabisa kutoka moyoni. Hiyo ni watu wachache sana ambao kuna mshabiki na kuna mtu wa mpira. Sasa mpaka umkute mtu wa mpira, na watu wa mpira katika hii dunia yetu sasa hivi ni wachache, washabiki ndio wamekuwa wengi zaidi. Kwa hiyo hichi kitu ambacho ni kigumu mno, lakini pia mazingira yametupelekea tulipo. Mazingira yametufikisha hapa. Ndio maana nimekwambia zamani ulikuwa ni utani wa jadi, sasa hivi umevuka kwenye utani umekwenda kwenye uadui. Ndio inasababisha hali kama hii. Lakini naamini kitu kimoja, kwenye mechi na hatua kama hizi, kama Simba na Yanga, hata washabiki wasio kitu kimoja, lakini wale watu muhimu katika zile timu kama wanakuwa na mshikamano, mimi naamini hakuna timu yoyote ambayo ingeweza kutoka hapa. Hata Manchester United wenyewe bado wako na kazi hapa. Ya, hii ni hatua kubwa, hii ni hatua kubwa. Na unajua kuna kitu kimoja ambacho kipo. Soka letu limekuwa kama soka la kutegeana. Leo umeona kabisa kwamba mpaka Simba wamejenga uwanja, ndio Yanga nao wanahangaika kujenga uwanja. Kwa hiyo ni kama ni mpira wa kuviziana, fulani kafanya na mimi ndo nifanye. Kwa hiyo hatua hii ya Yanga kuingia fainali, kama endapo Yanga atachukua ile kombe, naamini kabisa shauku ya Simba kuchukua kombe pia na yenyewe itakuwa kubwa. Na naamini kabisa kama Yanga atachukua, ipo siku moja nao Simba wataleta ile kombe hapa. Hata kama sio hili, lakini inaweza kuwa ni Champions League ama hili, lakini Simba na yenyewe watakuja watafanya kitu. Kwa maana tutakuwa ni ushindani wenye manufaa kutoka eneo moja kwenda eneo jingine. Kwa hiyo naamini kabisa moja kwa moja kwamba tunakwenda kutoka eneo moja kwenda eneo jingine. Na nataka nikwambie kitu kimoja ambacho kipo. Hakuna timu kubwa binafsi mimi ninavyoamini kama zingekuwa zinaendeshwa kwa misingi ya football inavyotaka kama Simba na Yanga katika bara la Afrika.